Ni kwamba mashindano ya baina ya wanabenki inaendelea katika taasisi ya Monetary hapa jijini Nairobi, na ni kwamba klabu ya timu ya KCB ya soka inafanya vizuri kwenye mashindano hayo na iliweza kujabanga na kufuzu. Kumbuka kwamba hiyo jana volleyball waliweza kuipiga NBK na kufuzu semi finali. Basi tusikize wachezaji ama timu ya soka ya KCB baada ya kutoa ubingwa wao na kufuzu kwenye semi finali ya mashindano ya wanabenki ambayo inaendelea hapa jijini Nairobi.
We are very, very grateful for the win today because we have been very much prepared for this particular game, and we knew we will come here, and we have done it. I would say that we had a very good team last year, and this year we have even bolstered the team even much better. We even have a very, very good player this particular year. That's why we've even beaten them this particular game. We were prepared for them, we know about them, and we have played with them several times. So it's a team that we know, and it's a weak team from our experience, and we have always beaten them, just the same way we've done it today. For the semifinals, we're playing.
Safi kabisa ni mashindano hayo ya wanabenki, benki tofauti tofauti zikishiriki kwenye mashindano hayo ama kwenye michezo ya benki ikiwemo benki ya Equity, KCB, Barclays, Absa, na ni kama benki ya KCB inafanya vizuri. Benki hiyo imekuwa kiungo muhimu sana kama mstari wa mbele katika kukuza michezo. Kumbuka kwamba wanamiliki vilabu tofauti kama vile volleyball ya kina dada, wanamiliki pia klabu ya raga ambayo inafanya vizuri, na vile vile wako na timu ya soka ya KCB ambayo pia inafanya vizuri ambayo inanolewa na Bernard Mwalala. Tusonge mbele na mchezaji huyu ambaye ako kwenye runinga.